Don't belong to this world.
Unajua wewe sio hii dunia.
You are only a stranger.
Wewe ni mgeni tu.
You are only passing by.
Wewe unapita.
You are not a Kenyan.
Wewe sio Mkenya.
You came from God.
Ulitoka kwa Mungu.
Your citizenship is not here.
Uwenyeji wako si wa hapa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The land of your nativity is from heaven.
Nchi ya ukweli kwako inatoka mbinguni.
You came from God.
Ulitoka kwa Mungu.
Your spirit is foreign to this age.
Roho yako ni ya kigeni kwa hii nyakati.
You are a stranger.
Wewe ni mgeni.
You are a foreigner to the systems of this world.
Wewe ni mgeni kwa mifumo ya hii dunia.
Let somebody shout hallelujah.
Mtu fulani aseme haleluya.
You only came here for a short time to give a testimony to the generation where you come from, that you came from a higher kingdom.
Ulikuja tu hapa kwa muda mfupi kutoa ushuhuda kwa hiki kizazi mahali ulipotoka, kwamba ulikuja ufalme wa juu, ulitoka kutoka kwa Elohim na unarudi kwa Elohim.
You came from Elohim. Are you going back to Elohim at the end of your testimony?
Mwisho wa ushuhuda wako.
Praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe, haleluya.
So you know who you are.
Kwa hivyo unajua wewe ni nani.
Glory to God, amen.
Utukufu kwa Bwana, amina.
That makes you different.
Hiyo inafanya tofauti.
When you know who you are.
Kisha unajua ni nani.
I am not an African.
Mimi sio Mwafrika.
I am not a Kenyan.
Mimi sio Mkenya.
I'm Holy Spirit.
Mimi ni Roho Mtakatifu.
I came from God.
Nilitoka kwa Mungu.
That's my identity.
Hii ndio kitambulisho changu.
The Holy Ghost is my life.
Roho Mtakatifu ndio maisha yangu.
The Holy Ghost is my identity.
Roho Mtakatifu ndio kitambulisho changu.
The Holy Ghost is my atmosphere.
Roho Mtakatifu ndio hali ya hewa.
The Holy Ghost is my everything.
Roho Mtakatifu ndio kila kitu.
That is who you are.
Hivyo ndivyo ulivyo.
Glory to God. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God. Amen.
Bwana asifiwe, amina.
Glory to God. Amen.
Utukufu kwa Bwana, amina.
Glory to God. Amen.
Utukufu kwa Bwana, amina.
And when you say that, by revelation from heaven, every other spirit that's upon you has got to leave.
Unaposema hivyo kwa ufunuo kutoka mbinguni, kila roho nyingine ambayo iko juu yako lazima iondoke.
Every filthy spirit that's upon you has got to leave.
Kila roho chafu na iko juu yako lazima iondoke.
And this morning, the Holy Ghost will come down to confirm your confession.
Na asubuhi ya leo Roho Mtakatifu atashuka kuthibitisha ungamo lako.
Can somebody shout hallelujah?
Sema haleluya.
Oh, praise God, amen. Praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe, amina. Haleluya.
Oh, hallelujah. Praise God, amen.
Haleluya. Bwana asifiwe, amina.
All these filthy spirits, the spirit of the world that's come upon you, spirit of tiredness, spirit of slothfulness, filthy spirit of fornication, all these ungodly spirits, false interpretations, that was never you.
Hii maroho machafu, hii roho ya dunia ambayo imekuja juu yako, roho ya uchovu, roho ya uzembe, roho ya uzinzi, haya maroho sio ya Mungu, tafsiri mbaya, hiyo haiko ni wewe, wewe wa kweli.
Your real you is being revealed to you.
Hii imefunuliwa kwako, unajua unatoka wapi.
You know where you come from. Praise God, hallelujah.
Haleluya.
That's why this morning I want to encourage you.
Ndio sababu asubuhi ya leo nataka kukuhimiza, lazima ushindanie, lazima ushindanie upokee Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu ni mgeni kwa hii dunia.
You've got to contend. You've got to contend to receive the Holy Ghost. Because the Holy Ghost is strange to this world. This world doesn't know the Holy Ghost, but you know who the Holy Ghost is.
Hii dunia pokea Roho Mtakatifu, lakini wewe unajua Roho Mtakatifu ni nani?
Because that is your life.
Hiyo ni maisha yako, mwana wa Mungu.
A child of God, you must contend that Father, fill me with your spirit.
Lazima ushindanie ukwe upate ujazo kwa Roho.
When the Holy Ghost is come, then all these other spirits has no place in your life.
Roho Mtakatifu anapokuja, kisha hizo roho zingine hazina nafasi maishani mwako.
Let somebody shout hallelujah.
Mtu fulani aseme haleluya.
And you young people, this is your season to receive your spirit.
Na vijana, hii ni wakati wako kupokea roho yako.
When that spirit comes upon you, every ungodly spirit leaves your life.
Hiyo roho itakapokuja juu yako, kila roho ingine itaondoka maisha yako, unakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu.
You become a new creation in Christ Jesus. Hallelujah, praise God.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Glory to God, hallelujah, praise God.
Tukufu kwa Bwana, haleluya.
I want to set your heart up on fire.
Nataka kuweka moyo wako kwa moto.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
As you leave here today, you're going back change.
Unapoondoka hapa leo, unarudi umebadilika.
Change.
Umebadilika.
When your friends will see you, they will know you met Jesus.
Marafiki wako wakikuona watajua umekutana na Yesu.
Not just intellectually, you met Jesus in your soul.
Haiko kiakili, umekutana na Yesu kwa nafsi yako.
Oh, praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe, haleluya.
Amen, amen, amen.
Amina, amina.
Glory to God, hallelujah.
Tukufu kwa Bwana, haleluya.
Let me see that.
Kaeni.
Now, but the Ben identified three groups.
Ndugu Ben alitambulisha vikundi vitatu.
That was amazing for the season.
Hiyo ilikuwa ni ajabu kwa haya majira.
And you must watch those three groups because it's incumbent on you to understand that in this season, you are faced with three groups and three different kinds of spirit.
Lazima utazame ile vikundi vitatu, sababu ni juu yako kufahamu kwamba kwa haya majira umekabiliana na vikundi vitatu, kila aina tatu ya roho tofauti.
There's one group that's a true bride.
Kuna kikundi kimoja ambaye bi harusi wa kweli.
Like the Branham said, there are churches, churches.
Ndugu Branham alisema kuna kanisa na makanisa, mabiharusi, mabiharusi.
Bride, bride.
But there's coming forth one bride that won't just have mechanics, but the dynamics to vindicate the mechanics.
Lakini kuna kuja bi harusi mmoja tu ambaye atakuwa na mitambo tu, lakini atakuwa na nguvu kudhibitisha ile mitambo.
So the mechanics and the dynamics together will be in a group.
Kwa hivyo mitambo na nguvu pamoja itakuwa kikundi fulani.
And when you see that, you will know that's the true bride.
Utakapoona hayo utajua basi kwamba ndio bi harusi wa kweli, kwa sababu bi harusi wa kweli anatambulishwa kwa hekima.
Because the true bride is identified by wisdom. Howbeit, we speak wisdom to them that are mature, that are perfect.
Na iwe tunanena hekima kwa hawa wale waliokomaa, walio kamilifu.
And this wisdom was ordained to our glory.
Na hii hekima iliwekwa wakfu kwa ajili ya utukufu wetu, kwamba ni hii hekima, hekima iliyofichika itageuzwa kukuwa utukufu, na huo utukufu ni nguvu za ile moto ya karamu.
That means this wisdom, this hidden wisdom, will be turned into glory. And that glory is the dynamics of the amber fire. God himself, glory Elohim, will come upon you.
Mungu mwenyewe Elohim atakuja juu yako, Bwana mwenyewe atainuka juu yako, na nuru yako na utukufu wako itakuja pamoja.
The Lord himself shall arise upon you, and your light and your glory shall come together. Hallelujah, praise God.
Haleluya, Bwana asifiwe.
And the Gentiles shall come to your light in this season.
Na wale mataifa watakuja kwa nuru yako kwa haya majira.
But the Lord will arise upon you.
Bwana atainuka juu yako.
So the Lord himself, Revelation 10, that same Lord that descended upon Brother Branham, one foot on sea, one foot on land, and the prophet, that was the angel of glory, the angel of light, the angel with the open book, he shall rise upon thee, and his glory shall be seen.
Kwa hivyo Bwana mwenyewe, Ufunuo 10, yule yule Bwana aliyeshuka juu ya ndugu Branham, mguu mmoja kwa bahari, mguu mwingine kwa nchi kavu, na nabii huyo alikuwa ni malaika wa utukufu, malaika wa nuru, malaika akiwa na kitabu wazi, atakuja juu yako na utukufu wake utaonekana.
That is your promise for this season.
Hiyo ndio ahadi yako ya majira haya.
Come on, come on, come on.
Njoo, njoo.
I know you know where I'm going to, praise God.
Unajua naelekea wapi?
That's the first group.
Hiyo ni kikundi cha kwanza.
So it is unwise.
Kwa hivyo ni si hekima,
It is foolishness
ni upumbavu
to go on to meet the Lord
kwenda kukutana na Bwana
without oil in your lamp.
pasipo na mafuta kwa taa yako.
The lamp of the world is there.
Taa ya neno lipo,
But the lamp of the world without oil in the lamp
taa ya maneno pasipo mafuta kwa taa
can't sustain fire.
haiwezi kahifadhi moto.
You need lamp.
Unahitaji taa, unahitaji mafuta.
You need oil. You cannot put fire on the lamp.
Uweze kuweka moto kwa ile taa. Sasa unaweza kuweka moto kwa taa, sababu bwana harusi anakuja usiku wa manane
Because the bridegroom comes at midnight in the hour of gross darkness, and you are asked to go out and meet him.
katika ile giza totoro, na unaulizwa uende ukakutane na yeye.
How can you do that if your lamp has no oil?
Unaweza fanyaje hayo kama taa yako haina mafuta?
So I'm taking you beyond just being virgin of the world.
Kwa hivyo nakupeleka zaidi kukuwa tu bikira wa neno.
It's good to be a virgin of the world.
Ni vizuri kukuwa bikira wa neno, kwamba sisi ni bikira 10, na kukuwa bikira, wengine wengi wamesikia neno, sababu neno linafanya bikira, bikira wa neno.
There will be 10 virgins. And to be a virgin, they must have had the word. Because the word makes you virgin. Virgin of the word. But five of them had something different.
Lakini wale tano busara walikuwa na kitu tofauti, walikuwa na mafuta.
They had oil. That was wisdom.
Hiyo ilikuwa ni hekima, hekima ya kutosha kufahamu kwamba neno ya taa inahitaji mafuta kukutana na bwana harusi, na hiyo mafuta iko hapa siku ya leo kuingia kwa taa yako, kwenye neno, sababu neno lilikuwa na mafuta, ni kila kisha kwa na moto na inakuwa juu ya neno.
Enough wisdom to understand that the word, the lamp of the word, need oil to meet the bridegroom. And that oil is here this morning to oil your lamps, to oil the word. When the word has oil, then fire can descend upon the world. Hallelujah, glory, glory, glory.
Utukufu, utukufu, utukufu.
That's the first group.
Hiyo ni kikundi cha kwanza.
Then group number two.
Kisha kikundi cha pili,
They are also virgins,
pia wao ni bikira,
but they are called foolish virgins.
wanaitwa bikira pumbavu.
And what makes them foolish?
Nini inafanya pumbavu?
Because they went out to meet the groom, but the scripture says their lamp didn't have oil.
Sababu walienda kupatana na bwana harusi, lakini maandiko yanasema taa zao hazikuwa na mafuta.
What really happened was the oil in the lamp ran out.
Ile ilitendeka ni mafuta kwa taa ikaisha.
When the oil ran out, they didn't have some seven thunders to bring some extra oil.
Mafuta ilipokwisha, hawakukuwa na ngurumo saba kuongezea mafuta.
And when the oil ran out, the They resorted to interpretations, men's ideas, because there is no oil.
Na mafuta ilipokwisha, Wakaamua kwenda fasiri mbaya, mawazo ya wanadamu, sababu hakuna mafuta.
Because if the oil is there, you preach the oil.
Kama mafuta yapo, wewe unawakisha taa, wewe unahubiri mafuta, unahubiri moto.
You preach the oil. You preach the fire. Glory to God, hallelujah.
Utukufu kwa Bwana.
Can somebody say amen?
Mtu fulani aseme amina.
Now listen close.
Sikiza kwa makini.
God's apostle left us with a foundation.
Mtume wa Mungu alituachia na msingi.
It was a prophecy for this season.
Ilikuwa ni unabii kwa haya majira.
Before he left, he identified properly
Kabla alipoondoka, akatambulisha kikamilifu huduma,
a ministry, and that ministry will have its own members.
na hiyo huduma itakuwa na washirika wake.
Because the prophets preached before he left, false anointed ones at the end time.
Sababu nabii alihubiri kabla aondoke, waliotiwa mafuta wa uongo wakati wa mwisho.
And God's apostle identified a ministry that Matthew 24:24 is a ministry.
Na mtume wa Mungu akatambulisha huduma kwamba Mathayo 24:24 ni huduma, lakini huduma ya Kristo wa uongo.
But is a ministry of false Christ. And Brother Branham said, Jesus said, by their fruit you shall know them.
Na ndugu Branham akasema, Yesu akasema kwa matunda yao mtawajua.
But the prophet came back that what are the fruit?
Lakini nabii akarudi, matunda ni nini?
He said the fruit is their teaching.
Akasema matunda ni mafundisho yao.
So how will you know the false ministry?
Utajuaje huduma ya uongo?
Anointed ones.
Waliotiwa mafuta Kwa mafundisho yao.
By their teaching. Because the teaching is what they will use to deceive the very elect.
Sababu mafundisho hiyo ndio atakayotumia kudanganya wateule.
But the scripture says if it were possible,
Lakini maandiko yanasema ikiwa inawezekana
they will deceive the very elect.
watadanganya wateule.
But thank God, it is not possible.
Lakini namshukuru Mungu, haiwezekani.
Because the elect of God is predestinated before the world began.
Sababu wateule wa Mungu wamekusudiwa kabla dunia ianze.
There is no way you can be deceived.
Hakuna njia yoyote unaweza ukadanganyika.
And when Jesus went, he didn't leave you alone.
Yesu alipoenda hakukuacha mwenyewe.
He left you with the spirit of truth.
Alikuacha na roho ya ukweli.
He left you with the guide.
Akakuacha na kiongozi.
And Malachi 4 came back after seven church ages and identified the guide as those seven seals, as those seven thunders that was to guide you into all truth.
Malaki akarudi baada ya nyakati saba ya kanisa na akatambulisha kiongozi kama zile mihuri saba, kama zile ngurumo saba yule ambaye alikuwa kuongoze kwa ukweli wote.
Because God knew that in his absence, false Christs will arise and bring strange doctrines.
Na Mungu alijua kwamba akiondoka Wakristo wa uongo watainuka na walete mafundisho ya kiajabu.
Hallelujah, praise God.
Haleluya. Bwana asifiwe.
But thank God, we are predestinated.
Lakini shukuru Mungu, tulikuwa tumekusudiwa, hatuwezi tukadanganyika.
We cannot be deceived. Hallelujah, glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Let somebody shout hallelujah.
Mtu fulani aseme haleluya.
Now tell somebody, I am predestinated.
Mtu fulani anaingia, mwambie mtu nimekusudiwa.
Tell your neighbor, I am predestinated.
Ambie jirani yako nimekusudiwa.
My predestination is too strong to be deceived.
Kukusudiwa kwangu nina nguvu sana kudanganyika.
My predestination is too powerful to be defeated.
Kusudiwa kwangu nina nguvu sana kushindwa.
My predestination is too strong to backslide.
Kukusudiwa kwangu ni ya nguvu sana kurudi nyuma.
Glory to God, hallelujah.
Utukufu kwa Bwana, haleluya.
My predestination, you can tamper with my predestination.
Kukusudiwa kwangu unaweza ingilia, hawezi ukaingilia kusudiwa kwangu.
Praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe, haleluya.
Because you know why?
Sababu unajua kwa nini Mungu alikika hakikisha kwamba aliongeza kwa kule kwa kusudiwa ile malaika wa Bwana.
God made sure that he added to your predestination the angel of the Lord. Where that angel is, there is no defeat.
Huyo malaika alipo hakuna kushindwa.
So the very angel in your midst is the proof that you are predestinated.
Kwa hivyo enda kwa malaika miongoni mwenu ni kuthibitisha kwamba umethibitishwa, umekusudiwa.
Once the angel is here, you become invincible.
Sababu malaika yuko hapa, hawezi akashindwa.
You can't be defeated.
Huwezi ukashindwa.
No, I can't be defeated.
Siwezi nikashindwa.
No, I can't be defeated.
Siwezi nikashindwa.
I'm on my way to Canaan.
Ninaelekea nchi kwa Kanaani.
Hallelujah, glory to God. Amen.
Haleluya, utukufu kwa Bwana, amina.
I begin to feel the fire.
Naanza kuhisi moto sasa.
I begin to feel the Holy Ghost.
Naanza kuhisi Roho Mtakatifu.
Predestination unto the adoption of children.
Nimekusudiwa wewe na kuwa na mamlaka kwa wana.
Praise God.
Bwana sifiwe.
Nairobi, you are stronger than you think.
Nairobi, uko na nguvu kuliko unavyofikiria.
I said, you are stronger than you think.
Ninasema uko na nguvu bila jinsi unavyofikiria.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because the angel, the Lord, is my strength.
Sababu malaika Bwana ndio nguvu zangu.
The angel, the Holy Spirit, is our strength.
Malaika Roho Mtakatifu ndio nguvu zetu.
We can't be defeated.
Hatuwezi tukashindwa.
Come on this morning.
Asubuhi ya leo kikundi cha kwanza kimetambulishwa.
First group identified. You are strong.
Uko na nguvu.
What just happened to you was only a test of your strength.
Iliyotendeka kwako ilikuwa kionjo tu ya nguvu zako, lakini umethibitisha kwamba imani yako sio ndani ya mwanadamu.
But you have proven that your faith is not in a man. Your faith is in that angel, praise God.
Imani yako iko katika yule malaika. Bwana asifiwe.
Hallelujah, glory to God.
Tukufu kwa Bwana.
Now, listen.
Sikiza,
It's very important.
ya muhimu sana.
That's the wise virgins.
Hiyo ni bikira wa busara.
So, Brother Branham brought a third pull.
Ndugu Branham akaleta mvuto wa tatu.
I'll say some things this morning.
Tasema mambo fulani asubuhi ya leo.
Maybe see it.
Kaeni na unisikie vizuri.
And hear me well. So this wisdom
Hii hekima
was hidden for our glory.
ilifichwa kwa ajili ya utukufu wetu.
And it says, none of the princes of this world knew that wisdom.
Hakuna watawala wa dunia hii walijua hiyo hekima.
A wisdom of hidden mysteries
Hekima ya mafumbo iliyofichika
that was hidden under the seventh seal.
ilikuwa ifichika chini ya muhuri wa saba.
And all that wisdom, all that hidden mystery now.
Na hiyo fumbo, hiyo hekima ikakuwa mitambo.
Mechanics. Because in the prophet, it was in him a son of man.
Sababu ndani ya nabii ilikuwa ndani yake kama mwanadamu.
Because the scripture says, God had made Jesus unto us our wisdom.
Sababu maandiko nasema Mungu alikuwa amekutana afanya Yesu, akafanyia Yesu Kristo kwetu sisi hekima, mwanadamu.
Son of man. That was God's wisdom.
Hiyo ndio hekima ya Mungu.
It was in the prophet.
Alikuwa ndani ya nabii na akaisikiza, akaiachilia kama mitambo, neno.
And he released it as mechanics, the word. But it is hidden to many.
Lakini imefichika kwa wengi.
So this hidden wisdom will be identified
Hekima iliyofichika itatambulishwa katika kikundi cha biharusi, wale bikira wenye busara.
in the group, the bride group, wise virgins. The second group, the foolish virgins.
Kikundi cha pili, bikira wa upumbavu.
Virgins with lamps, but no oil, no light, no wisdom, no glory, no signs, no wonders, no nothing.
Bikira wakiwa na taa lakini hakuna mafuta, hakuna nuru, hakuna hekima, hakuna utukufu, hakuna ishara, hakuna maajabu, hakuna chochote.
Perhaps the wise virgins,
Lakini bikira wenye busara
they have the word, they believe all the signs, they believe every phenomenon of God.
wako na neno, wanaamini ishara zote, wanaamini kila tukio lote la Mungu.
That makes them wise.
Hiyo inafanya kuwa busara.
Don't forget these things I'm telling you.
Usisahau ya mambo ninayowaambia.
And the other group,
Na kikundi kingine
144,000.
144,000.
But don't focus on 144,000.
Usilenge 144,000.
That's for Jews.
Hiyo ni ya Wayahudi.
The groups you must watch
Ile kikundi lazima utazame
is these groups of 10 virgins
ni hii kikundi cha bikira 10 kwa kikundi kimoja.
in the same group. But 5 had wisdom.
Lakini watano walikuwa na hekima
And the 5 are foolish.
na watano ni pumbavu.
They are not stupid.
Wao sio wajinga,
They are just foolish.
wao ni wapumbavu tu.
Can somebody say hallelujah, praise God?
Mtu fulani aseme haleluya.
Can somebody say hallelujah, praise God?
Mtu fulani aseme haleluya.
So their ministry, that's the foolish virgins now.
Kwa hivyo huduma yao hiyo ni bikira mpumbavu sasa.
They are anointed.
Wametiwa mafuta.
That's what the Jews now.
Hiyo sio Wayahudi sasa.
The foolish virgins.
Bikira pumbavu wako na huduma
They have a ministry that looks like a fivefold ministry.
ambayo inaonekana kama huduma tano.
They are anointed.
Wametiwa mafuta.
Say amen.
Sema amina.
That's good.
Hiyo ni vizuri.
They say, but if it were possible,
Lakini kama ikiwezekana, inasemekana
they shall deceive the very elect.
watawadanganya wateule.
So they have a ministry that if it were possible,
Kwa hivyo wako na huduma kama ingewezekana.
that tells you that's how powerful they are.
Hii inakuambia hivi jinsi walivyo na nguvu.
Because a ministry that can almost deceive the elect of God,
Sababu huduma ambayo karibu idanganye wateule wa Mungu, hiyo kitu sio bandia.
that's not something funny. That's big.
Hiyo ni kubwa bwana.
That's how powerful they are.
Hii ndivyo jinsi walivyo na nguvu.
You see, if it were possible and did not be for election and for predestination, they will deceive the very elect.
Kama ingewezekana, sio kama uteuzi na kukusudiwa, wangelidanganya wale wateule.
That's powerful.
Hiyo ni ya nguvu sana.
Have you seen it?
Kaeni.
Now they have their church members.
Wana washirika wao wa makanisa,
And this is the spirit of their church members.
na hii ndio roho ya washirika wa kanisa lao.
2 Timothy 3 spirit.
Maroho ya Timotheo pili wa tatu.
It In their congregation,
Kwa kusanyiko lao,
what you will find amongst them is one,
iliyotaka kupata miongoni mwao ni moja,
lovers of their own selves.
wanajipenda wao tu wenyewe,
Not lovers of God,
hawampendi Mungu,
of their own selves.
wanajipenda tu wao wenyewe,
They can do anything to promote their own self-image.
wanaweza fanya lolote kupanda cheo ya sura yao, wanajipenda wao wenyewe, wanatamani, wanajivuna, wana kiburi, wanakufuru,
Lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemous, unthankful, unholy, without natural affection, truce breakers, false accusers.
hawana shukurani, si watakatifu, pasipo mapenzi ya kawaida, wanavunja amani, wanashitaki uongo.
You must be clapping this morning because I'm going somewhere.
Nasema kwa hapa asubuhi leo, ninaelekea mahali fulani, wanakuwashtaki wa uongo, wanakushtaki kwa uongo, ni roho,
False accusers accuse you falsely. It's a spirit. Incontinent, fierce, despisers of those that are good.
hawawezi ukadhurika, ni wakali, wanadharau wale walio wazuri,
They despise good people.
wanadharau watu wazuri,
They call good people mambas.
wanaita watu wazuri mamba.
There is no black mamba here.
Hakuna black mamba hapa.
This is the pride of Jesus Christ.
Huyu ni biharusi Yesu Kristo.
I came to East Africa.
Mimi nimekuja Afrika Mashariki,
I am not beaten by a mamba.
mimi sijaumwa na mamba.
There's no mamba here.
Hakuna mamba hapa.
What is here is the Holy Ghost.
Kilicho hapa ni Roho Mtakatifu.
So this black mamba doctrine
Kwa hivyo mafundisho ya mamba mweusi ilitoka kuzimu.
came from hell. There's no black mamba here.
Hakuna black mamba hapa.
What we have here is the angel.
Ile tulio nayo hapa ni malaika.
These are all doctrines to deceive you.
Hayo ni mafundisho kuwadanganya nyinyi.
Who told you that?
Nani alikuambia hiyo?
Hallelujah, praise God.
Haleluya, Bwana asifiwe.
If a mamba bites you, you shake that mamba on the Holy Ghost fire.
Ikiwa mamba kikuuma, unatoa ile mamba ya Roho Mtakatifu kwa juu, kama vile Paulo alipoumwa na nyoka mbaya, haleluya, alitikisa tu ile joka.
Just like Paul, when Paul was beaten by a dangerous snake, hallelujah, he just shook the serpent. Hallelujah, praise God.
Bwana asifiwe.
There's no black mamba here.
Hakuna black mamba hapa.
They just play with your mind
Wanacheza tu na akili yako,
because they know you don't have the Holy Ghost.
sababu wanajua huna Roho Mtakatifu.
But I'm here today.
Lakini kwa hapa leo tunapopokea Roho Mtakatifu inabadilisha kila kitu.
Once you receive the Holy Ghost, it changes everything. The Holy Ghost inside of you will give you a witness.
Roho Mtakatifu ndani yako itakupatia ushahidi.
Play on your mind.
Wanacheza tu na akili zako,
Play on your reasoning.
wanacheza na hoja yako, wanacheza na mapenzi yako.
Play on your affection. You see that?
Kaeni.
When they bring a black mamba into your mind, they mess up your mind.
Wanapoleta mamba mweusi kwa akili zako, wanachafua akili yako
And they make you believe in your mind that brother so and so is a black mamba.
na wanafanya uamini kwa akili zako kwamba ndugu fulani fulani ni mamba mweusi,
That even your pastor is a black mamba.
hata mchungaji wako ni black mamba,
That East Africans are black mambas.
kwamba Afrika Mashariki ni mamba weusi.
To hell with that doctrine.
Kwenda kuzimu na hiyo mafundisho, kwenda kuzimu, kwenda kuzimu.
To hell with that talk. I stand here today to kill that doctrine.
Nasimama hapa leo kuua hiyo mafundisho.
It came from hell.
Imetoka kuzimu, inarudi kuzimu.
It's going back to hell. We are sons of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It does not appear what we shall be, but we know when he appears, we shall be like him.
Haionekani jinsi itakavyokuwa, lakini tunajua atakapoonekana tutakuwa kama yeye, tutabadilishwa kwa kufumba na kufumba macho.
We are going to be changed in a twinkling of an eye. Yeah, hallelujah, praise God.
Haleluya, haleluya.
Play with the people's mind.
Wanacheza na akili za watu,
Manipulate their mind.
wanazicheza cheza.
Maybe see that?
Kaeni.
False accusers.
Washtaki wa uongo wanashtaki watu, watu Wazuri, watu wa ajabu, watu ambao Mungu ametumia kubariki bi harusi Yesu Kristo kwa miaka mingi, kighafla sasa wamekuwa mamba meusi.
They accuse people, good people, Wonderful people. People that God has used to bless the bride of Jesus Christ over the years. All of a sudden, they've now become black mambas. East Africa, you're going to stand up.
Afrika Mashariki, simama!
I say you're going to stand up and take your ground and drive those devils out of East Africa.
Nasema simama, uchukue mahali pako na utoe mashetani uyatoe Afrika Mashariki.
Praise God. I know East Africa to be a seven thunder place.
Najua Afrika Mashariki kukuwa mahali pa ngurumo saba, ngurumo saba imedhibitika hapa.
The seven thunders is established here. I know East Africa as a place where the inspiration of the seven thunders did very well.
Najua Afrika Mashariki ina nafasi ambapo uvuvio wa ngurumo saba ilikuja.
Don't forget your history.
Usisahau historia yako,
Don't forget where you come from.
usisahau ulipotoka,
Don't forget where you were and where you are now.
usisahau ulikuwa wapi na mahali ulipo sasa.
We are almost at the resurrection.
Tuko karibu kufikia ufufuo.
Hallelujah, praise God.
Haleluya, Bwana asifiwe.
So take your stand and pull your chest out and drive those doctrines out of East Africa.
Chukua msimamo wako na utoe kifua chako na utoe mafundisho kutoka Afrika Mashariki.
Today, I am charging you by the Holy Ghost.
Leo ninakupatia changamoto kwa Roho Mtakatifu.
When you leave here, take your right foot and kick those doctrines out of East Africa.
Utakapoondoka hapa, chukua mguu wako, piga teke ya mafundisho kutoka Afrika Mashariki.
Hallelujah. Tell somebody, there's no black mamba here.
Haleluya! Hakuna Black Mamba hapa, hakuna Black Mamba hapa.
There's no black mamba here. What we have in East Africa is the Holy Ghost.
Ile tunaona Afrika Mashariki ni Roho Mtakatifu, ni malaika.
It's the angel. Praise God. Hallelujah.
Bwana asifiwe, haleluya.
Let me see that.
Kaeni.
Thank you, thank you, thank you. Let me see that.
Asante, asante. Kaeni basi.
I'm doing this on purpose.
Nafanya hiki makusudi,
I'm doing this on purpose.
nafanya haya kimakusudi.
And after I'm done, that doctrine will die forever.
Baada nimeondoka, hiyo mafundisho itakufa milele.
I am not playing games.
Mimi sichezi michezo, mimi sio mchezaji.
I'm not a joker. Behind this pulpit, whatever I say has the anointing.
Nyuma hii mibara ninalolisema lolote iko na upako.
From today, that doctrine dies.
Kutoka leo hiyo fundisho inakufa, hiyo mafundisho inakufa.
That doctrine dies. There's a resurrection for East Africa.
Kuna ufufuo kwa Afrika Mashariki.
Hallelujah, praise God.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu fulani.
I want to be sincere with you.
Nataka kuwa mnyofu kwako.
When I walked through the aisle, I stood there.
Nilipopita kwa hapa katikati, nilisimama pale,
I felt something in my spirit.
nikahisi kitu fulani kwa roho yangu.
There is still some residual
Kuna mambo bado yamebakia
of that doctrine spirit here.
ya hiyo roho ya mafundisho hapa.
I feel that way strongly.
Nasikia hiyo kwa nguvu sana.
Many of you here now this afternoon,
Wengi wenye dhuhuri ya leo
I still feel you are in between decisions now.
nahisi mko pale katikati hamujaamua.
Yes.
Ndio. Ndio.
Yes.
Ndio.
So I have to do this
Kwa hivyo lazima nifanye hivi kukukomboa.
to deliver you. If you're a pastor, maybe you came to check us out to see where we stand.
Kama wewe ni mchungaji, labda umekuja kutuchunguza tuone tumesimama wapi.
But today God is good to you.
Lakini leo Mungu ni mwema kwako.
I am your brother.
Mimi ni ndugu yako.
But the Holy Ghost upon me, I can discern those spirits.
Na Roho Mtakatifu juu yangu, naweza pambana nayo hiyo maroho.
This black mamba spirit does not exist.
Hii roho ya Black Mamba haiko tena.
It was only meant to deceive the elect and to kill your fire in East Africa.
Ilikuwa kudanganya wateule tu na kuua moto wako Afrika Mashariki.
But your fire is coming back.
Lakini moto wako unarudi.
Your fire is coming back.
Moto wako unarudi.
Your Holy Ghost fire.
Moto wa Roho Mtakatifu, kuabudu kwako kunarudi pasipo hifadhi yoyote.
Your worship is coming back with no reservations. Now, before I proceed, lift up your hands quickly.
Kabla niendelee mbele, inua mkono wako.
Quickly, please.
Inua kwa haraka.
That's what I feel.
Hivi ninavyohisi.
Close your eyes.
Funga macho yako.
If I don't address this,
Nisipozungumzia haya,
There's a spirit still here that wants to break this church further.
Kuna roho bado iko hapa. Nataka kuvunja hii kanisa zaidi.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you. I'm standing. Close your eyes.
Funga macho yako, nimesimama hapa.
And please, ministers over there, stretch your hands over the audience.
Wahuduma kule, nyoosha mkono wenu kwa juu ya watu.
We'll clean this church out with that false spirit and false doctrine.
Tutasafisha hii kanisa kwa hiyo roho ya uongo na mafundisho ya uongo.
As you close your eyes right now, you elders of the church, open your mouth, begin to curse that evil spirit out of this church, out of this your life, because that spirit does not mean any good for you.
Unapofunga macho yako, wazee wa kanisa, fungua kinywa chako, anza kulani roho chafu kutoka kwa hii kanisa, kutoka kwa maisha yako, sababu hiyo roho haimaanishi jambo lizuri kwako.
It only came to break your spirit, break your confidence, break your worship, take your joy away, put you into mind battles, make you unstable, don't even know where you are standing.
Imekuja kuvunja roho yako, kuvunja ujasiri wako, kuvunja kuabudu kwako, itoe furaha yako, ikuweke kwa vita vya mawazo, ikufanye usikuwe na msimamo, haujui hata umesimama wapi.
But this afternoon, the Holy Ghost is here.
Lakini adhuhuri ya leo Roho Mtakatifu yuko hapa.
The Holy Ghost wants to help you.
Roho Mtakatifu atakusaidia, anataka kukomboe hivi sasa.
He wants to deliver you. Right now, I see the angel is upon your life.
Nasona malaika yuko juu ya maisha yako.
Every spirit that's contrary to the Holy Spirit, right now, we cast out that spirit.
Kila roho na kama ni kinyume kwa Roho Mtakatifu, sasa tunaitoa hiyo roho, tunatoa hiyo roho kwa jina la Yesu.
We will cast out that spirit. In the name of Jesus, this black mamba spirit is a lying spirit.
Hii roho ya Black Mamba ni roho ya uongo.
You pastors, you ministers, don't believe that lie.
Nyinyi vijana, nyinyi wahuduma, usiamini hiyo uongo.
There's no black mamba here.
Hakuna Black Mamba hapa.
The Holy Ghost is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
You young people, you step out, look upon the angel.
Nyinyi vijana, nyinyi kusimameni, angalia malaika.
Hallelujah, praise God.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Now say something right now.
Sana sema kitu fulani.
Begin to pray right now.
Anza kuomba sasa, kwa wewe kuabudu sasa.
Begin to worship right now. Say, God, deliver me.
Sema Mungu nikomboe, sababu najua nini?
Because you know why? You can't receive the Holy Ghost until you free your mind from that evil doctrine.
Hawezi pokea Roho Mtakatifu hadi ujaze akili yako kutoka hiyo mafundisho mbaya.
You can't be filled until you free your mind from that evil doctrine.
Lazima utoe hadi ujaze akili yako kutoa hiyo mafundisho mabaya.
Young people, I can discern right now that some young people are here who are still trying to decide, where do I go?
Vijana, naweza kupambanua sasa kwamba kuna vijana hapa ambao wanajaribu kuamua niende wapi.
I'm telling you, the Spirit of God is catching your mind.
Ninakuambia Roho wa Mungu anashika akili zako.
The Spirit of God is catching your spirits.
Roho wa Mungu anashika roho yako.
Be free this morning.
Kuwa huru, kombolewa, wekwa huru kwa jina la Yesu Kristo.
Be delivered. Be set free. In the name of Jesus Christ. Let the power of the Holy Ghost come upon you right now.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu zikuje juu yako sasa.
You elders, young people, hallelujah.
Nyinyi wengine vijana, haleluya, kuwa huru, ujazwe kwa Roho Mtakatifu.
Be filled with the Holy Spirit. Thank you, Lord.
Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Now be seated. I had to do this
Lazima nifanye hivi
because I feel some tightness.
sababu nasikia ugumu fulani,
But today is your day of deliverance.
lakini leo ni siku yako ya ukombozi.
I can't proceed any further
Siwezi endelea mbele
if this is not addressed.
ikiwa hatutazungumzia haya.
These are underlying spirits.
Haya ni maroho ya uongo.
So you come to these meetings,
Unakuja kwa mkutano,
your mind,
akili yako,
and that's the battleground.
na hiyo ndio vita, kiwanja cha vita.
I begin to feel now you are getting free.
Naanza kuhisi sasa, unaanza kuwa huru.
This is the Holy Ghost.
Huyu ni Roho Mtakatifu.
And now if you are here, you begin to feel right now some sense of relief.
Na ukiwa uko hapa, unaanza kuhisi sasa, unaanza kupata unapumua.
This is what those doctrines do.
Hii ndio mafundisho nayoyafanya.
The people go away
Watu wanaenda
But the things they have said and done
Lakini mambo amefanya na kutenda
lives on.
inaendelea na kuishi.
It lives in the minds of the people.
Inaishi katika akili za watu.
And what that does,
Hiyo inayofanya
it blocks the Holy Spirit.
inazuia Roho Mtakatifu.
Nairobi Church, you're going to come back to where you were.
Kanisa la Nairobi, utarudi mahali ulipokuwepo.
You were a church of the Holy Ghost, united together against the enemy.
Ulikuwa kanisa la Roho Mtakatifu. Umeunganika pamoja dhidi ya adui.
Get back to that.
Rudi kwa hayo.
You see that?
Kaeni.
You know, it's easy to make you shout
Ni rahisi kufanya upige kelele
and make you jump.
na urukaruke,
But if these underlying issues are left unaddressed,
lakini haya mambo yasipozungumzia yako chini chini, haya
they linger on in the church.
yanaendelea kanisani polepole,
And there's a next attack that's coming.
na kuna mashambulizi mengine yanakuja.
But this morning, it's been aborted.
Asubuhi ya leo imeachiliwa, imetupiliwa mbali.
Young people, your minds are free.
Vijana, akili zenu ni huru.
I said, young people, your minds are free.
Nasema vijana, akili zenu ziko huru.
The Son has set you free.
Mwana amekuweka huru.
Jesus has set you free.
Yesu amekuweka huru.
You are free indeed.
Uko huru huru.
Hallelujah.
Haleluya.
I came here on purpose.
Nilikuja hapa kwa kimakusudi.
And I did not tell Brother Ben this. I didn't tell him that.
Sikuambia ndugu Ben hiki na kile.
But the Holy Ghost let me see there's a work that has to be done.
Lakini Roho Mtakatifu ameacha nione kuna kazi ambayo inapaswa kufanywa.
Because this is lamp trimming time.
Sababu ni wakati wa kupandisha taa tambi yake.
This is church cleansing time.
Hii ni wakati wa kusafisha kanisa.
So Nairobi, you are going through the cleansing time.
Kwa hivyo Nairobi, tunaingia kwa wakati wa kusafisha, wa majira kusafisha, kwa kurudi.
A cleansing season. You are coming back. Hallelujah, glory.
Haleluya.
You shall come back on this mountain.
Utarudi kwa huu mlima.
You shall worship me again on this seventh thunder mountain.
Utaniabudu tena kwa huu mlima ngurumo saba.
There's fire, fire, fire.
Kuna moto, moto, moto.
Figo, figo, figo.
Moto, moto, moto kwa huu mlima.
On this mountain. Yeah!
Yeah!
Now I feel relieved.
Sasa najisikia nimetulia.
I feel relieved.
Najisikia nimetulia.
Let me see that.
Kaeni.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So now what group are you in?
Sasa uko kwa kikundi gani?
The foolish virgins or the wise virgins?
Bikira mpumbavu ama bikira mwenye busara?
Are you a wise virgin?
Kwa bikira mwenye busara
With the hidden mysteries?
na mafumbo yaliyofichika na utukufu wa Bwana.
The glory of the Lord? Then wisdom compels you.
Kisha hekima inakushurutisha uende kukutana na Bwana pasipo Roho Mtakatifu.
You can't go meet the Lord without the Holy Spirit. Let me see that.
Kaeni.
Let me finish quickly.
Wacha nimalize kwa haraka.
So this message did one thing for you.
Kwa hivyo huu ujumbe nikufanyia kitu kimoja.
Because the whole topic here
Sababu hii.